Manguli watatu wanakutana, rais wa Marekani anakutana na Netanyahu, lakini pia Zelensky yupo Marekani.
Zelensky na Netanyahu tunafahamu kwa mfano kwa swala la Netanyahu wako katika kuzungumzia masuala mengi ikiwemo hili la Lebanon ambalo mpaka sasa hivi halijawa na mwelekeo unaoeleweka, lakini pia hata hili la Iran.
Dunia. Ndio.
Unajua, nimezungumza mara nyingi hapa kwamba Israel hajawahi kupenda mchakato huu wa kidiplomasia unaoendelea baina ya Iran na Marekani. Angetamani kuona Iran naendelea kufanyiwa mashambulizi zaidi ya ushirikiano kama ilivyokuwa kuanzia Februari 28. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo pengine lakini pia utakumbuka katika siku za karibuni Israel imekuwa hajakaa vizuri na Marekani, hasa hasa kuhusiana na kile kinachoendelea Lebanon na hata Gaza, kwamba wakati Israel anaendeleza mashambulizi Lebanon, Marekani amekuwa akisisitiza kwamba asitishe mashambulizi hayo kwa sababu yanaathiri mchakato wa kidiplomasia unaoendelea baina yake na Iran.
Na jana tuli
Sasa kwa Zelensky tunafahamu kwamba kwa miaka karibuni amekuwa akikabiliwa na mashambulizi makubwa zaidi Urusi, kutoka Urusi, yakihusisha drone na hata makombora mazito mazito na kuteka maeneo mengi zaidi ya Ukraine. Kwa hiyo na kama hivi changamoto nyingi zimekuwa zikikabili mataifa yaliyokuwa wafadhili wake wakubwa, kwa maana ndani ya muungano wa NATO na hata Umoja wa Ulaya. Sasa hivi kuna joto kali linaendelea, ndo hivyo mioto kichaa katika mataifa kama Hispania na Ufaransa. Kwa hiyo sasa wamepunguza, kuna namna ambavyo wamerudi nyuma katika kufadhili kampeni yake dhidi ya Urusi. Sasa anakuja Marekani, huyu tunafahamu ni mshirika wa Umoja wa Ulaya na hata NATO kwa muda mrefu, kama kujaribu kuomba kupiga magoti ili sasa kile ambacho alikuwa anakipata katika Umoja wa Ulaya na NATO ambacho kimepungua kama usaidizi, ili aweze kukipata kutoka kwa Marekani.
Na jana niliona taarifa ya Marekani ambayo inaeleza kuwa wajumbe wa bunge wameelezwa kwamba Marekani haitamaliza kutumia zile dola milioni 400 ambazo bunge liliidhinisha kwa ajili ya msaada kwa Ukraine hadi mwaka wa fedha 2029, ambayo haya yanajiri wakati ambapo Ukraine ipo katika hali mbaya ya uwezo wa kujilinda kisilaha. Haitamalizwa, itaishia katikati.
Sishangai kwa sababu kuna taarifa ambazo kimsingi zimethibitishwa pia na jeshi kwamba Pentagon ilimtaka rais wa nchi hiyo kusitisha kampeni ya ambayo ilikuwa inakwenda kwenye hatua ya 14 ya mashambulizi dhidi ya Iran, kwa kile kinachosemwa kwamba kwa upande mmoja kuna upungufu mkubwa wa makombora na ambayo yanapaswa kutumika katika mashambulizi ndani ya Iran, ingawa Trump mwenyewe anasema Marekani haijapungukiwa silaha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana hizi taarifa kuhusiana na kupungukiwa silaha katika store za Marekani kwa namna fulani zikawa na uhalisia, hasa hasa ukija kuconnect na hii azma ya Marekani iliyokuwa inahusisha usaidizi wa milioni hizi kwa Ukraine, bunge kuishauri serikali kusitisha, kwamba kwa nini kama walikuwa wamecommit kutoa mamilioni ya dola hizi kwa Ukraine, leo hii wanasema kwamba hawatatoa. Pengine ni kwa lengo la kutaka kwamba sasa fedha hizo ambazo zilikuwa zielekezwe kwa usaidizi wa Ukraine zielekezwe katika kufadhili utengenezaji wa silaha zaidi kwa ajili ya kampeni yao hii ya ndani ya Iran.
Haya bana, asanteni kwa kutufuatilia kupitia maeneo mbalimbali. Asante kwa wale ambao wanatuandikia ujumbe. Nimekuona huyo anasema mfano Mugabe, Kagame, Museveni, Abash, Sudani wa miaka 92 duniani. Sijakuelewa lakini ndugu yangu najua pia tulikuwa unajaribu kutupa mawazo yako. Nakubali tatizo sio sheria ila ni uroho tu wa madaraka na kutaka kujilimbikizia mali. Anaitwa Ticha Balo kutoka Nachingwea mkoani Lindi huko. Ameandika ujumbe wake pia. Adam Ramadhani kutoka Gairu Singida wa Afrika, tujiimarishe kiuchumi, tuache utegemezi kwa mataifa ya kigeni kuepuka haya yanayotukuta kwa sasa.
Namna gani ambavyo wanakwenda kufanya uchaguzi huu kwa ufanisi, najaribu kufikiria, lakini kwa kweli ni taifa ambalo limekuwa likikabiliwa na changamoto nyingi mpaka sasa hivi. Kwa mujibu wa taarifa za Umoja wa Mataifa, ndilo taifa linaloongoza kwa kuwa na mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Mpaka Kufikia sasa watu zaidi ya milioni 8 wanakabiliwa na wimbi kubwa la njaa. Na kumbuka ni taifa ambalo lina watu milioni 12.4 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona karibu 75% ya raia wake wanaishi katika janga kubwa la njaa la kutisha, katika taifa ambalo 80 mpaka 85% ya ardhi yake ni mafuta matupu.
Wanaishi kwenye janga kubwa sana.
Unakaa unajiuliza, nani aliyeturoga?
Swali la msingi sana. Nani katuroga?
Nani aliyeturoga wa Afrika?
Na ajitokeze atusamee.
Ajitokeze atusamee kama angali hai, kusema kweli.
Haya bwana, na wewe pia tuandikie maoni yako bwana. Unaweza kutuambia pia nani katuroga, aliouliza swali cha kupewa hapa bwana. Asante sana kwa kutuandikia ujumbe wako. Nimekuona Fujo Mongi wa Njoro Beach, mtaa wa Kongo. Asante sana kwa ujumbe wako. Pia nimekuona Pancras Nyakumba kutoka Chamwino, anasema nawapongeza watu wa Uganda kwa kutokomeza ugonjwa wa Ebola. Hongereni sana. Haya bwana, nawasikiliza vizuri nikiwa Moshi Kiuyungi, anaitwa Shafii Jumanne. Asante pia kwa ujumbe wako. Sisi tupo bado, tukirejea hapa tunayo mengi ya kuzungumza. Tutakuja kuangazia pia yanayojiri huko kwenye Afrika, lakini kuangazia yanayoendelea duniani kwa ujumla. Tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Lenyewe tu ambayo ndio hilo limewekewa nini, si ndio?
Ndio.
Limewekewa mkolezo, si ndio?
Katika kamusi.
Kwa kumbe kidaizo tunakipata katika kamusi, si ndio?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Moja pita, tuko pamoja tuna
Skonga, Ijumaa saa 12:30 jioni.
Chagua unakulwa ama uendo kikulacho, pesa haijai na kutafuta, tumekula kiapo, wananchi wanaumia toka kitambo, eti black tusemee, we bora nimbe kuhusu mata, mimi ndo rapper namba moja, siko chini nipo juu, ndo maana sijai banduliwa, nachohitaji madui wapya, maana nilionao tu na wao wameshachanganyikiwa. Sikia mimi najituma kashetani, 666 mi Freemason, msije mka 666 chepuko pekee ambaye sijai kuwa chika chana muonekano bro na mshinda dide mwako kukatika. Kila kitu duniani kina maana. Keti anipendi Black Queen, si akampende mamake, hakuna kama mimi. Kuda dadake rapa pekee naipendwa hadi na baba zake, umishetani nini? Kila mtu ananiombea nishindwe, nisivae nikapendeza. Oh, Black Queen upinde, acheni utani. Kufika hapa lazima ujipinde, afu disi zenu sizijibu da, niko busy.
Unaitwa nani?
Amina Hussein.
Amina Hussein, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Sawa kabisa. Maana ya neno kidaizo ni nini?
Kidaizo ni kitomeo pamoja na maelezo yake.
Kitomeo pamoja na maelezo yake, yani Mwanasikonga pale anaweza asielewe kitomeo pamoja na maelezo yake ni nini yani.
Kitomeo si kitomeo na jinsi unavyokichambua, unavyokieleza ndio kidaizo. Yani kitomeo pamoja na maana kiujumla.
Maana yake ni neno ambalo limefanyaje?
Kwa unavyolitolea maana kile ndio kidaizo.
Sawa. Na kitomeo ni neno lenyewe tu.
Si ndio hivyo ndugu yangu?
Kabisa.
Sasa wakati dunia ikishangaa kuhusiana na Venezuela kujiondoa ICC wiki iliyopita, tunaweza kubaki na swali kwamba kunani ICC? Chad imetangaza mpango wake wa karibu kabisa na wenyewe kujiondoa ICC, ambapo imekuwa nchi ya hivi karibuni kutangaza mpango huo katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, huku nchi hiyo ikidai kwamba kati ya mashauri 13 yaliyochunguzwa tangu mahakama hiyo kuanza kufanya kazi mwaka 2022, 9 yanahusu mataifa ya Afrika. Hiyo ndio sababu ya Chad.
Yaani hiyo ukifanya katika hesabu ya asilimia ni zaidi ya 80%.
Chad inajiunga na orodha ya mataifa mengi yanayoituhumu mahakama hiyo ya ICC kwa ubaguzi, huku ikizitaka nchi za Afrika kuimarisha mifumo yao ya sheria za ndani badala ya kutegemea mahakama za magharibi. Imenikumbusha tulikuwa na story hapa kama mwezi mmoja nyuma, Rais William Ruto alipendekeza Afrika tuwe na mahakama yetu, na yenyewe pia ikazua mjadala.
Bila shaka katika moja ya matukio na nafikiri wiki iliyopita uliniuliza swali hili wakati siku chache zilizopita tu uliniuliza swali kuhusiana na ni wakati sahihi wa bara la Afrika Kuwa na katibu mkuu kama ilivyokuwa enzi za Dr.
Ndio.
Kofi Annan au Boutros Boutros Ghali wa kutoka Misri. Nilikuambia kwamba moja kati ya sababu ambazo zimeendelea kufanya ionekane kwamba kuna umuhimu wa bara la Afrika kupata katibu mkuu katika Umoja wa Mataifa ni haya malalamiko ambayo hayakomi, ambayo kimsingi yamegeuka wimbo usiokuwa na mwisho kwa mahakama hii ya ICC na hata ICJ. Ukiangalia tangu ilivyoanzishwa unaweza ukaona katika mashauri 13, 9 yote yamehusu Afrika. Ni manne tu ndiyo yamehusisha nchi zingine.
Nchi nyingine.
Kwa nini? Kwamba mataifa mengine, mabara mengine hayana kadhia nzito zinazohusisha dhulma za kivita na uvunjifu wa haki za binadamu? Jibu ni hapana. Kwa nini Afrika? Tunarudi pale pale kwamba ni kwa sababu ni Afrika, ni kwa sababu ya kutokuwa na ushindi. Nilizungumza siku ile kwamba Afrika kutokewa na kadhia nyingi kiasi hiki katika mashauri yanayoshughulikiwa na ICC ni kukosa ushawishi katika Baraza la Usalama na hata Baraza Kuu lenyewe. Na ndiyo maana unaona mambo kama haya yanakuwa yakijirudia rudia, na kimsingi sio Chad tu, Niger, Burkina Faso na hata Mali tayari zimeanza mchakato wa kujiondosha. Rwanda na Burundi kitambo zilishajiondosha.
Ndio.
Kwa hiyo hii mahakama mara nyingi sana tangu kuanzishwa kwake 2002, miito ya kujitathmini katika habari ya namna ambavyo imekuwa ikitenda kazi yake imekuwa ikiongezeka, na wengi wameamini kwamba huku kuwa na mzani usiolinganifu katika kushughulikia kadhia nzito nzito kwa kiasi kikubwa sana kunachochewa na siasa zinazoingilia taaluma ya sheria, kwa sababu utakumbuka Marekani amekuwa akiendesha kampeni ya kwamba mahakama hii ifutwe, na hata hii hatua ya karibuni ya Karim Khan aliyekuwa mwendesha mashtaka wake mkuu aliyepigiwa kura za 83 kwa ajili ya kuondoshwa katika nafasi hiyo siku chache zilizopita kwa kinachoitwa kadhia za ngono.
Inaendeshwa. Ndio.
Ukija kuangalia kwa kiasi kikubwa sana ni kampeni ya Marekani ambayo amekuwa akiendesha kufuatia hatua ya Karim Khan kuliomba baraza la juu la mahakama hiyo Mei 2024 kutoa hati ya mashtaka dhidi ya Netanyahu, lakini kwa mafanikio, kwa sababu mwezi Novemba kweli baraza hilo lilitoa hati hiyo, na kipindi hicho hicho cha 2024 ndipo hii kashfa ya mambo ya maadili ikajitokeza iliyomng'oa katika kiti hicho.
Ikaibuka.
Kwa hiyo ni mahakama ambayo imekuwa ikilalamikiwa si tu na bara la Afrika bali pia na mataifa makubwa yenyewe, japokuwa kwa mfano taifa kama Marekani si mwanachama wake, lakini unaweza ukaona kwamba kwa nini malalamiko yamekuwa yakiongezeka dhidi yake. Kwa hiyo kwangu mimi hatua ya Chad ambayo imepongezwa na Marekani, of course imepongezwa na Marekani kwa msingi kwamba imekuwa katika mstari wa mbele kupiga kampeni ya nchi nyingi zaidi kujiondosha katika kuidhoofisha. Lakini ukija kuangalia bado nimesimama kwamba mahakama hii ina kila sababu ya kujitathmini kabisa.
Kutathmini. Sawa, na hiyo ni mahakama, ni story kutoka Chad ambayo yenyewe pia imetangaza kujitoa au azma yake ya kutaka kujitoa chini ya mahakama hiyo.
Na bila shaka mataifa mengi zaidi kama alivyosema Niger, Mali na Burkina Faso nayo yatafuatia muda sio mrefu.
Sababu imekuwa ni na sababu ni hiyo hiyo imekuwa ikitajwa moja kwamba mahakama hiyo inapendelea, ipo sana Afrika, na sio kwamba Afrika sisi ndo tunaipenda kwenda kuishtakia.
Ndio kabisa.
Tukikumbwa matatizo ya kisiasa kunasikia tunakupeleka ICC wewe, wenyewe kwa wenyewe tu.
Hapana, kwa sababu siwezi kusema hivyo kwa sababu mashauri mengine hata mchakato wake huwa hauanzi na mmoja ya Waafrika walioko katika mataifa yetu.
Ni wao wenyewe wanaanzisha.
Ni wao wanaoanzisha tu kwamba bwana, wewe na wewe na wewe mlishiriki katika dhulma hizi na hizi, bwana, tunafungua mashtaka dhidi yenu na mafaili.
Wanaanzisha wao.
Kwa mfano kama kipindi baada ya mauaji ya halaiki ya Rwanda, hakukuwa na Mnyarwanda aliyepeleka mashtaka dhidi ya Kagame. Mchakato huu ulitaka kuanzishwa dhidi ya Rais Kagame, lakini hakukuwa na Wanyarwanda ambao walikuwa wamepeleka mashtaka. Kwa hiyo si mashtaka, katika haya mashtaka 9 Ambayo yamekuwa yakielemea upande wa Afrika. Si kusema kwamba ni Waafrika tu ndio walikwenda walioanzisha mchakato wake. Ukiangalia yaliyo mengi, mchakato wake ulianzishwa na mahakama yenyewe na sio Waafrika. Ndio.
Sawa, tuondoke huko tutazame taarifa nyingine ambapo ipo taarifa jana ambayo ilikuwa gumzo kwelikweli kimataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa linalopambana na ukimwi limesema dunia iko katika hatari kubwa ya kushuhudia ongezeko tena kwa janga la maambukizi ya VVU. Hii ni baada ya ufadhili wa kimataifa kupunguzwa kwa karibu 20% kwa mwaka uliopita.
Ndio. Ndio.
Katika ripoti iliyotolewa kuadhimisha ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wa ukimwi nchini Brazil, UNAIDS inasema ufadhili ulipungua hadi takriban dola bilioni 7 za Marekani, kiwango cha chini zaidi karibu miongo miwili iliyopita. Sasa wanasema ripoti inaonyesha mambo mawili.
Haishangazi.
Kwanza ni kuhusu maendeleo ya kisayansi na pili ni onyo kwamba kuondolewa kwa msaada inaleta kukosekana kwa usawa kunakoathiri haki za binadamu na kuweka maisha katika miongo kadhaa hatarini. Hiyo ni taarifa ya jana hiyo.
Kile kile ambacho nimesema mara nyingi hapa kwamba kinaathiri mchakato wa kushughulikia mlipuko wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndicho ambacho kinatokea hata kwa kadhia hii inayoikabili taasisi hii chini ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya ukimwi. Tangu mwaka 2025, mchangiaji mkubwa zaidi wa shughuli za shirika la afya duniani alikuwa ni Marekani. Na Marekani huyu baada ya Donald Trump kuja madarakani alijiondosha katika ufadhili huo. Na hii ndiyo inayokuja kuathiri jitihada za kupambana na maambukizi, jambo ambalo linaitopeza dunia katika uwezekano wa mlipuko mkubwa zaidi wa maambukizi, kwa sababu dawa za kufubaza virusi zinakosekana na vifaa tiba vingine ambavyo mataifa mengi yakiwemo ya kwetu sisi ya Afrika ambayo ni moja kati ya maeneo ambako kumeathiriwa sana na kunaendelea kuathiriwa na wimbi hili na janga hili, vinakosekana. Na kama vinakosekana, maana yake wale waliokuwa wakiugua wakitegemea kupokea hizi ARVs kwa mfano hawapokei. Wale waliokuwa wanategemea pengine mataifa yale yaliyokuwa yanategemea kupokea vifaa tiba katika kutoa huduma nyinginezo kiacha tu hizo za kurefusha au kufubaza virusi, nayo pia hayapokei. Kwa hiyo dunia inaendelea kuwa katika hatari kwa sababu ya misimamo mikali ya mataifa haya ambayo kama Marekani ambayo yalikuwa yakiwezesha shughuli za Umoja wa Mataifa na hususan shirika la afya duniani ambalo ndilo linashirikiana na taasisi hii ya UNAIDS katika kuhakikisha kwamba virusi vya ukimwi vinakabiliwa vilivyo katika mataifa wanachama 193 ya ulimwengu.
Kupitia 0683802966. Asante kwa ujumbe wako uliotuandikia. Anasema kauli ya kusema imarisheni sheria zenu katika nchi zenu ili muweze kutatua wenyewe migogoro yenu inaathiri vipi kwa mataifa ambayo bado ni wanachama wa ICC? Anaitwa Sultani Mwaipopo. Nimeelewa swali lake. Anasema kauli za kusema imarisheni sheria zenu katika nchi zenu ili muweze kutatua wenyewe migogoro yenu inaathiri vipi kwa mataifa ambayo bado ni wanachama wa ICC? Sawa.
Mimi sitaki kuamini kwamba tuna tatizo la sheria. Sitaki kuamini kwamba Afrika ina tatizo la sera na mipango. Nimezungumza mara nyingi kwenye eneo la uadilifu na utashi wa kisiasa katika kuiweka kwenye utekelezaji wa vitendo, ndipo tumekuwa na shida. Kwa sababu gani? Exaud, hizi kadhia za rushwa ni utovu au ufukara wa maadili. Haya mambo ya ubadhirifu, haya mambo ya kutumia madaraka vibaya, kurefusha muda wa madarakani wakati muda wako wa kuondoka umekwisha. Si swala la sheria, si swala la katiba, si swala la sera, si mambo ya mipango wala kanuni. Tatizo ni maadili, mtu kukosa maadili tu. Kwa hiyo Afrika haina uhaba wa sera, sheria, mipango, taratibu na kanuni. Afrika ina uhaba wa uadilifu kwa kiasi kikubwa.
Sawa, cha kupewa sisi wa Afrika hatujarogwa. Viongozi wetu wa roho wa mali, hiyo ndio tatizo la kiongozi anawaza mali. Anaitwa Abdalla Awesu, Awesu Abdalla Mtuhi.
Hata hii mambo ya kujilimbikizia mali ni ukosefu wa uadilifu, si swala la uwepo au kutokuwepo kwa sheria.
Yuko na nyamba mtaa.
Hapana. Wewe unaingia katika nafasi fulani, unakuta sheria zipo, lakini unatafuta mazingira ya kuzipindua kushoto kulia ili upate bilioni za pesa ukajenge nyumba Marekani, ukanunue kiwanja Afrika Kusini. Hapa si tatizo la sheria wala miongozo, tatizo ni maadili yako wewe. Tatizo ni maadili.
Sawa, tukiangazia mengine yanayoendelea duniani, jana India ilikumbwa na tetemeko pia. Nikutana Japani, kutana hiyo taarifa Japani jana, ambapo watu kadhaa walinaswa katika kituo cha biashara baada ya tetemeko la ardhi kupiga kusini magharibi mwa Japani.
Japan.
Hiyo ni idara ya zimamoto ilitoa taarifa jana. Mlipuko huo uliripotiwa kusikika katika kituo cha biashara cha Ion mjini Kumamoto kufuatia tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.1. Bado madhara rasmi hayajawekwa kwamba imesababisha madhara kiwango gani, lakini tetemeko hilo lilipiga Japani jana. Hiyo ni kama update ambayo nakupa. Pale Marekani.